Naanza na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta leo katika mchezo wake dhidi ya Aston Villa ambapo amepangwa kuanza katika mtanange huo siku ya leo, na tayari kikosi kimetoka ambacho Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuishwa, huku Tyrone Mings mchezaji tegemeo katika klabu ya Aston Villa akiwa amerejea baada ya kutoka katika majeruhi. Katika kikosi hicho ambacho Samatta amepangwa siku ya leo, atakuwa akisaidiana na captain sio mwingine ni Grealish ambaye ndio amekuwa akimtengenezea nafasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafunga na kuwezesha klabu ya Aston Villa kujinusuru kutoka katika kushuka daraja. Na sasa hivi tunafahamu kwamba klabu hiyo ipo katika nafasi ya 17 ikiwa imeshacheza michezo 26 ikiwa na alama 34. Nyuma yake wapo West Ham wenye pointi 26 ambao wako katika nafasi ya 18 wakiwa na pointi 30. Lakini Southampton ambao wanacheza nao siku ya leo wako katika nafasi ya 12 wakiwa na alama 31. Tukumbuke kwamba katika mchezo huu unasukumizwa katika dimba la St Mary's Park pale katika jiji la London nchini Uingereza. Na katika msimamo huu wa ligi kuu England, Liverpool tukumbuke kwamba ndio yuko pale juu akiwa na wa kwanza na pointi zake 76 na michezo 26, akifuatiwa na Man City mwenye michezo 26 lakini akiwa na alama 54. Leicester City wako katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 50 michezo 26. Chelsea wenyewe tayari wana pointi 44 kibindoni wakiwa wamecheza michezo 27, na Tottenham wenyewe wapo katika nafasi hiyo ya tano wakiwa na pointi 20 na wakiwa na pointi 40 na michezo 27. Kwa mtazamo wako, nadhani leo katika gemu hii ya Aston Villa dhidi ya Southampton, Aston Villa anaweza kuchomoa na kuibuka na ushindi? Tuache komenti yako.